Nakumbuka nilipokuwa kijana mwenye umri wa miaka 28. Hakika nilikuwa mdadisi wa mambo mbalimbali. Nilipenda sana kusafiri. Lakini kwa wakati huo sikuwa na pesa ya kuniwezesha kuweza kusafiri katika maeneo ninayoyapenda. Nakumbuka kila siku niliamka alfajiri nikiwa nimeshikilia tochi yangu nikimulika niendako ili niweze kuelekea katika kibarua changu nilichokuwa nakifanyia kazi kila siku. Ilinichukua mwendo wa masaa 5 kutoka pale nilipokuwa naishi. Nilitembea na miguu taratibu mpaka nikafika katika ajira yangu. Kazi yangu ilikuwa ni kuuza matunda ya aina mbalimbali na kuwasambazia waliokuwa wafanyabiashara wa maduka. Biashara hiyo nilidumu nayo kwa muda wa miaka 5. Hakika nilijichanga kwa senti ndogo ndogo nilizokuwa nikizipata, shilingi 10, shilingi 5. Hatimaye nikaweza kufikisha pesa ya kuweza kusafiri kwa meli. Nakumbuka ilikuwa ni siku yangu ya furaha sana nilipoona nimekamilisha ile fedha. Nilichukua taksi na kuweza kuambatana na dereva moja kwa moja mpaka katika eneo la bandari. Na kwa kuwa nilikuwa na shauku ya kusafiri, basi nilikata tiketi nikiwa wa kwanza. Lakini nikaona bado muda wa kuondoka kwa meli bado. Hivyo ikanilazimu kwanza nidhurure kidogo. Nilitoka pembezoni ya bandari, kisha nikaanza kuyatazama maji, huku nikizunguka zunguka hapa na hapa nikiwa nimeshikilia kibegi changu. Shauku kubwa iliendelea kunijaa, nikijiuliza muda wa kuondoka kwa meli, je, unafika saa ngapi? Hakika niliona kama masaa yaendi, kwa sababu nilikuwa na shauku kubwa sana. Nakumbuka hatimaye muda wa kuondoka kwa meli kuweza kufika, na mimi nikiwa tayari nimeshaingia katika ile meli. Kiukweli lilikuwa ni jambo lenye kunipa faraja sana, maana ile niliyokuwa nimeipanda ilikuwa ni meli ya kifahari sana, meli iliyokuwa na swimming pool ndani yake. Hakika nilifurahi sana, huku nikiwatazama wenzangu wakicheza mpaka mpira wa pete katika ile meli iliyokuwa nzuri ya ajabu. Nilipochungulia nje ya dirisha, vimeli vingine nilivyoona kama ni vitoto tu. Hakika ilikuwa ni safari iliyokuwa na furaha sana. Na kwa kuwa nilikuwa sina rafiki ndani ya meli, hivyo basi niliona ni bora niweze kumpata rafiki. Nilipanda kwenye ghorofa ya tatu, nikiweza kukutana na binti mmoja aliyekuwa mrembo sana. Nilimtaka tukanywe kinywaji, naye alinikubalia. Hakika nilifurahi sana kukutana naye binti huyu aliyekuwa mrembo sana. Nilipomuuliza kuwa yupo na nani, alinijibu yupo pamoja na mamake na babake. Hivyo basi tuliweza kubadilishana mawasiliano, kisha tukapiga Kama picha ya kwanza ya kumbukumbu, jambo lililonifanya niendelee kuifurahia safari ile. Ilipofika mida ya dhuhuri, hakika nilikuwa nimechoka sana, hivyo nilibeba chakula kiasi nikala. Baada ya kula, nilikwenda moja kwa moja kwenye chumba changu ili niweze kupumzika. Nilipumzika kwa muda, na kiukweli usingizi ulinichukua barabara. Mwanzo sikuona kama ile meli ilikuwa ya maajabu. Nilifikiri kama ni meli ya kawaida. Na usingizi wangu wa kwanza ulikuwa ni usingizi uliokuwa na furaha ndani yake. Nilikuwa nikikumbuka nyumbani kule nilipotoka, na pia nilikuwa nikimkumbuka binti niliyomkutana naye katika mchana ule, binti aliyokuwa mrembo sana. Lakini ulipofika usiku wa manane, nilishangaa kusikia sauti ya kitu. Kisha taa zilizimika mara moja na kuwaka. Niliona kitu ambacho mwanzo sikujua kilikuwa ni kitu cha namna gani. Asubuhi kulipopambazuka, niliichukulia tu kama ni ndoto. Sikuchukulia kwamba kilikuwa ni kitu ambacho labda kilikuwa ni cha kweli. Maana kwa uzuri wa ile meli iliyokuwa nao, sikuamini kama ingekuwa na vimbwanga vya ajabu namna hii. Hivyo nilihisi labda ni uchovu wa siku, ndio maana labda nimeweza kuota ndoto ya namna hiyo. Basi nilichukua taulo yangu na kwenda bafuni kuoga. Nikaswaki vizuri meno yangu, kisha nikaelekea katika mgahawa wa meli ili niweze kupata kifungua kinywa. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya hadithi yetu nzuri ya Meli ya Mizimu. Uko na mimi msimulizi wako, naitwa Hakim Shakur. Pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunatumia Kim Swahili, pamoja na Instagram tunatumia Kim Swahili. Pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapa hapa YouTube.